Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya 13 hadi ya 18. Katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo kati ya maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakawatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana.
Nakutanisha hapa kwa ajili ya lengo lako kubwa, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uteuzi na kukupa zawadi ya utumishi wa upadre, safari ambayo umefanikiwa kuifanya kwa miaka 25 sasa. Ni wazi lengo kubwa vile vile kuomba mwendelezo wa utume huo kulingana na mapenzi ya Mungu. Unalifanya hili katika adhimisho la Jumapili ya 16 ya mwaka, ambapo kama tulivyoambiwa katika utangulizi, sehemu kubwa inaongelea swala la wachungaji. Na wewe ukiwa ni mchungaji wa kiroho, lakini vile vile tumetafakari na kuona haifungwi tu katika hao waliowekwa maalum kwa ajili ya huduma ya kiroho, inakwenda zaidi. Ingawaje ukweli kwamba katika somo la kwanza Yeremia anapoongea anaongelea wachungaji wa taifa la Israeli, na tunaelewa hawa wachungaji wa kiroho walikuwa ndio viongozi wa jamii ya wakati ule. Nabii anawakilisha hali halisi kwamba taifa limegawanyika, na sababu ya mgawanyiko huo ni wale ambao walipewa kazi ya kulichunga taifa kiimani, lakini vile vile ilikuwa ni kulichunga taifa kimaisha, kisiasa, kiuongozi, kwani walibeba hayo yote mawili. Wakikosa uchungaji taifa, hawa binadamu ambao walikuwa chini ya wachungaji walitawanyika, na kumbe inaanza kujionyesha ile kutowajibika kwa hawa ambao walikuwa ni viongozi wa taifa kiroho na kimwili. Na ndipo nabii anatumwa kuambia ole wao wachungaji. Lakini hata ole hiyo bado ilikwenda tena kuwagusa wale ambao wanaharibu kondoo za malisho ya Bwana na kuwatawanya. Ole hiyo haikuwa laana, ilikuwa ni onyo la kuonyesha wazi kwamba wanapaswa kurudi katika wajibu wao. Wanapaswa kurudi, na kazi kubwa ni hiyo, warudi tena na kukumbuka wajibu wao wa kulichunga kundi. Ndiyo maana hata anapoongelea adhabu anasema, angalieni, nitawapatiliza waovu. Kwa hiyo iko katika wakati ujao. Kati ya ole hiyo ya Mungu na adhabu hiyo ambayo alikusudia kuwafanyia, unaonja kuna nafasi, na nafasi hiyo ni ya wao kukaa na kutafakari tena, warudi, wajirudi wao kama wachungaji, lakini vile vile walirudishe kundi ambalo limetawanyika. Wasipotumia nafasi hiyo, ndipo anasema yeye mwenyewe ataingilia kati, nami nitawakusanya mabaki ya kundi langu. Ni pale ambapo nafasi iliyotolewa haikutumika. Mpendwa Padre Elias, pamoja na taifa zima la Mungu, utume wetu ambao leo unausherehekea miaka 25 wazi umeutekeleza katika ubinadamu wako. Zipo nyakati ambazo zimekuwa na mafanikio, lakini katika tafakari lazima utagundua kuna nyakati ambazo ni ngumu, au kondoo hawakusikia, au wewe kwa sababu moja au nyingine umejikuta uko kando ya kundi. Maadhimisho ya miaka hii 25 ni kipindi na nafasi yako ya kurudi tena kuangalia nafasi hiyo iliyo katikati. Moja ni kipindi cha shukurani kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo umefanikiwa kuwa mchungaji mwema, na ni wazi uchungaji huo bado umeendelea kuupokea kama zawadi kwa Mwenyezi Mungu.
La pili, hatufuti ukweli kwamba ni nafasi ya kujiunda tena katika wakati ujao, kwa sababu shukurani yetu kubwa pamoja na kuomba vile baraka ya Mwenyezi Mungu kwa wakati ujao. Nafasi hiyo ambayo mbele yako pia unaweza ukaona kuna ole ya Mwenyezi Mungu, ukakaa na kujiuliza kwa nini kondoo uliokabidhiwa mara nyingine wametawanyika. Unahusika? Kama unahusika, tunapewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kuanza kuiangalia hayo na kuwarudisha, anatuambia kulirudisha kundi lake lililotawanyika. Na hii ndiyo sala ya taifa la Mungu kwako leo, na hasa kukuombea, sio kufurahia tu yale ambayo umefanikiwa, lakini kuombea nafasi ya kuendelea na utumishi mwema na kutambua nafasi ya Mungu ya wachungaji na wachungaji, kwa sababu pengine ya kutokubaliana katika mambo fulani. Nirudi kwetu sisi wachungaji wa kiroho ambao wewe unatuwakilisha leo. Paulo anasema kuna wasiwasi wa pengine kuwaona wengine wako mbali na kudhani wengine wako karibu katika mazingira mbalimbali. Kati ya wachungaji tukajiona makundi makundi. Anasema ni kosa, kwa sababu umbali huu ambao tunaudhani Kristo amekwisha kuuleta karibu. Tena anasema kwa damu yake ametupa nguvu hiyo ya kuweza kushinda migawanyiko ambayo mara nyingine inasababisha kutotimiza wajibu wetu. Anaita ni kiambaza cha kati kinachotutenga. Unapoadhimisha miaka 25, ni wazi mojawapo ya mapambano yako pengine imekuwa ni kuondoa kiambaza hicho kati yako na wachungaji wenzako. Unaweza ukakiondoa kati yako na wachungaji, au tukakiondoa kati yetu wachungaji kwa wachungaji, kikabaki kati yetu na wale tunaowahudumia, ambao somo linaita kondoo wa Bwana. Tukajisahau na kuona kweli kwamba sisi kwa uchungaji labda tumekwezwa, tuko nafasi ya juu na tuna wajibu na haki na nguvu ya kuwatenda hawa tunaowahudumia tupendavyo. Tukifanya hivyo, ole hii ya Mungu ni ya kwetu. Hatutaishi hili ambalo Paulo anawaambia Waefeso. Tofauti zipo, wewe kama padri, sisi kama mapadri tutabaki katika nafasi yetu, na ndugu zetu walei wana nafasi yao. Lakini Paulo anasema isiwe sababu tofauti hizo zikajenga hali ya sura kama ya uadui. Ni tofauti za kuhudumiana na kukamilishana, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, na itadhihirika katika amani. Maneno haya ya Mtume Paulo yanaendelea kusindikiza katika safari yako, kwamba utume wetu ni wa kukusanya pamoja, na mfano wake ni huo tuliosikia katika Injili, Kristo na mitume wake. Aliwatuma yeye, ana uwezo yeye. Wanapokuja kushangaa na kuonyesha nguvu aliyowakabidhi, anawaambia twendeni huku peke yetu. Haonyeshi tofauti kati yake na wale aliokuwa amewatuma. Ni wamoja, wamechoka na anajua wametenda kazi, anasema mpate hata nafasi ya kupata chakula. Pengine yeye katika umungu njaa haikuwa tatizo lake, Lakini anaonja, anawajibika kusaidia na kushirikiana nao katika kutekeleza. Tukiyatenda hayo na kumwangalia Kristo, ole hii inakuwa ni mbali nasi kama wachungaji, kuondoa kati yetu sisi na wale tunaowahudumia. Bahati mbaya tutakutaja sana wewe leo, lakini tatizo linaloweza kutukuta sisi sote, kushindwa uchungaji kwa sababu mara nyingine ya kukosa unyenyekevu, usikivu na kudhani tuko juu ya yote. Tunapaswa kuwaalika watu kuangalia mahitaji yao ambayo mara nyingine ni yetu. Baadaye tunasikia kile alichowaahidi kwamba njoni pembeni mle, hawakupata hata nafasi ya kula kwa sababu watu waliwatafuta na waliwatangulia hata kule walikokwenda. Hiyo ni sababu nyingine ya utumishi wetu, pale ambapo pamoja na kutekeleza kama wajibu, upadri ni sadaka, katulazimisha hata kwenda zaidi kuliko yale ambayo yanatuhusu. Na ndio pale ambapo lugha ya kusema hata sisi ni binadamu pengine haitukingi na yale ambayo tunakwenda kinyume na utendaji wetu. Ndio, hata sisi ni binadamu kama hawa, lakini muda fulani na hasa katika kutekeleza wajibu wetu tunakwenda zaidi ya ubinadamu wetu. Pamoja nawe tumeambiwa wako wachungaji wengine wengi, wachungaji wa kisiasa, wachungaji wa familia, wachungaji wa makundi fulani fulani ambayo Mwenyezi Mungu amependa yawepo. Tunakabiliwa na ole ile ile, kwani katika majukumu makubwa ambayo jamii inakupatia kwa nafasi yoyote ile, matumaini yao ni utumishi kwao, na kipimo chetu cha kushindwa ni pale tunapoonja tuna mgawanyiko kati ya watu, na mara nyingine mgawanyiko huo sisi tukawa sababu ya mgawanyiko, wazazi wakawa sababu ya mgawanyiko ndani ya familia, wao kwa wao, lakini na wale ambao wako chini yao. Ole wetu. Lakini kama wale wachungaji wenzetu ambao tumewasikia, ole hiyo si laana ya Mungu, ni mwamko, ni mwamsho ambao tunapewa kati yetu na pale tunapokwenda tunayo nafasi ya kurekebisha hali. Na hii Mungu amemkabidhi kila binadamu, ila tukiwekeza katika kiburi, dharau, hatutaiona nafasi hiyo, hatutaona wala ole yenyewe. Lakini mwisho wake nabii anaongelea angamizo. Na la pili ni pale tunapodhani angamizo hilo likija tutaangamia na wale ambao tunawahudumia hata kidogo. Sababu kupitia nabii Yeremia mwisho anasema, mimi mwenyewe nitalitunza kundi langu. Na haya yanatokea katika familia, yanatokea katika uongozi wowote ule wa ngazi mbalimbali, pale ambapo katika ubabe wa viongozi, wasimamizi wakadhani kwamba wataondoka na kundi, wanajikuta wanaondoka peke yao. Ni familia ngapi ambazo leo tunaambiwa wamekufa kwa sababu baba amefariki, Unawaacha, wataitwa yatima, wataitwa jina lolote, utawaacha. Na pale ndipo nguvu ya Mungu inajidhihirisha. Yanatokea hayo hata kwa viongozi, na yanatokea hayo hata katika vikundi vyetu vidogo vidogo. Kumbe pamoja na kwamba mtazamo uliwagusa hawa viongozi wa kidini, lakini tusikae na kujisahau na kudhani kwamba sisi tuko salama pale ambapo tunasababisha migawanyiko kati ya watu. Na ndio maana ole hiyo inakwenda na kugusa hata mtu binafsi. Unaitendea nini dhamiri yako iliyogawanyika? Unayotenda yamegawanyika, hayaendani na dhamiri yako. Pale ambapo maisha haya tunaita dhambi, hayaendani na dhamiri yako. Ole wako wewe mchungaji, mchungaji wa roho yako, unapoiacha na kutoitendea haki. Na hapo inagusa dhambi zote. Tukifika sasa katika hiyo hali ya ole hiyo ikamgusa kila mtu binafsi, uwajibikaji ni wa kwetu sote. Uwajibikaji ni wa kwetu sote. Na jibu lake Paulo anatupatia ni mshikamano. Mshikamano ambao katika furaha ni mwepesi, lakini vile vile hata katika chuki unaletwa na msamaha, na ndicho anachofanya Kristo. Kumbe leo ambapo mbele yetu tuna mpendwa wetu Padre Masolwa, bado maadhimisho yake yanamgusa kila mmoja wetu. Kama anatumia miaka 25 kwa tafakari ya utendaji wake, iwe nafasi ya kila mmoja wetu vile vile kutafakari utendaji wa nafsi yake. Kama amefungwa na shukurani, tujiulize tunayo mangapi ya kumshukuru Mungu ambayo hatujamtolea. Na kama anafungwa vile vile na moyo wa kuomba radhi na msamaha, bado yeye anakuwa ni kioo kwetu, na tena kama mchungaji anatuingiza katika hilo kwa urahisi zaidi. Tumwombee padri katika safari yake ya utumishi. Kupitia kwake tuwaombee wachungaji wetu wa kiroho, wa kisiasa, wa kijamii, wote hao waweze kuyatenda mapenzi ya Mungu na kuliunganisha taifa lake. Na mwisho tujiombee kila mmoja wetu, tuwe baraka kwa wenzetu na tusiwe ole ambayo Mungu anaitamka na kumwachia Mungu akatenda yale aliyotupatia sisi tutende kwa taifa lake. Tumsifu Yesu Kristo.
Utusaidie kutambua kwamba mapumziko ya kweli yanapatikana katika sala, masomo ya kiroho, retreat na siku za kujitafiti moyoni na kujisahihisha. Utuinue katika uchovu na ulegevu na kutujalia mapumziko.
Hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na mpatanishi wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Flavian Matindi Kassala, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema wako katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kutujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Haya, jitahidi. Wazazi shikeni mkono mtoto wenu. Tuwapongeze wazazi hao wanafunzi. Hapa kati yao wapo mama za maaskofu, Askofu Mkuu Renatus Nkwande na askofu wetu Fabian Kassala. Mama zao wako hapa. Tuwapongeze hawa kina mama. Haya, asante sana watoto wetu. Ila wengine siku hizi wamekuwa wavivu, hawaji. Na vyombo vikundi vifuatavyo: Halmashauri ya Walei Jimbo Epifania ya Geita. Endelea.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi kama kijana wako.